Ahmadullah ta'ala ala hilmihi ba'da ilmihi wa ala afwihi ba'da qudratihi, fakam rahima dha'fana wa satara aibana wa ghafara dhanbana wa aqalla atharatina, falillahi alhamdu fil akhirati wal ula, thumma as-salatu wassalam ala sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin المبعوث بخير دين الهادي إلى صراط الله المستقيم حبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. جعلنا الله من أتباعه وحزبه وجنده وأحبابه وأنصاره المفلحين في الدنيا والآخرة وولي ذلك والقادر عليه. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika fakara nyingine, katika sehemu nyingine ya kipindi chenu At-Taqwa, kipindi ambacho tunaelezea taqwa ala basira. Tunaelezea taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ala albasira, ala alilm wa bitafsil wa ala alma'rifa. Tunaelezea taqwa hii ambayo Mwenyezi Mungu anataka tumche kwa maarifa ya kielimu, kwa tujue sisi tunaposema tumche Allah tunamaanisha nini. Wewe unapomwambia mwenzako amche Allah unamaanisha nini? Mal murad? Na je, tutamcha Allah vipi kama anavyotaka Allah tumche? Na Mtume Muhammad sallam aliyotuamrisha takwa tumche Allah, anataka vipi tumche Allah Mtume Muhammad sallam? Ndio maana tunaelezea tukufu wa Islam ili tupate mafuhumu mazuri ya vipi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mema ni wachaji Mungu watukufu wa Islam. Kwa hivyo kuna dharura ma ahwajana ila taqwa. Kwa hivyo ni dharura sisi watukufu wa Islam tujue kuwa takwa ni lazima tuijue kwa usahihi. Maana tunahitaji takwa sisi ili tumche Allah vizuri, tumche Allah ala basira, tumche Allah vizuri kama anavyotaka Allah tumche, ndio tuwe na mwisho mwema. Kila mara tunaomba sisi husnul khatima, Allahumma arzuqna husnul khatima inda al-maut. Sasa hii ni husnul khatima ambayo tunaiomba tukufu wa Islam, inawapata wachaji Mungu, hawapati wa ahlul ma'siya al-usat, la, inawapata wachaji Mungu, auliya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wachaji Mungu ndio ambao hawana hofu wakiondoka katika hii dunia, wanaishi hapa kwa raha, kwa saada. Kwa hivyo sisi pia watukufu wa Islam ni juu yetu sisi tumche Allah ili tuwe miongoni mwao basi. Kwa hivyo at-taqwa ni muhimu sana watukufu wa Islam. Kwa hivyo katika fakara zilizopita, katika sehemu zilizopita tulielezea taarifu. Leo biidhnillah tutamalizia katika taarifa, alafu tuingie katika sehemu nyingine, bado tukiendelea kuelezeana na kufundishana na kukumbushana. Kuntu khaira ummatin, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ndio sima yetu hiyo, ndio alama yetu hiyo, kwa sisi tumekuwa ummati bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamrishana mema na kukatazana maovu. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Basi kupatikana mapote kati yenu nyinyi muamrishane mema na kukatazana maovu. Ndio shughuli hii ambayo tunaifanya, kuelezea mambo ya takwa, ili tuwe min dhimnihim, tuwe miongoni mwao hawa wachaji Mungu watukufu wa Islam. Kwa hivyo katika taarifa zingine ambazo maulama wameeleza kumalizia katika kuchambua neno la takwa kitaarifu istilahian ama istilahan, wameeleza at-taqwa an yaj'ala bainaka wa baina adhabullahi wiqaya, ni kuwa mwanadamu wewe Muislam ujalie baina yako na baina ya adhabu Mwenyezi Mungu wiqaya, hijaban mastura, hijabun mastura, kupatikane hijabu baina yako na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kizuizi, wiqaya. Kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu ana moto mkali, Mwenyezi Mungu adhabu yake ni kali mno, Mwenyezi Mungu ana adhabu kali mno, adhabu kali mno.
Basi ni juu yako wewe hii adhabu uiogope, ndugu yangu Muislam, ujiweke mbali nayo. Sasa utajiweka mbali nayo vipi ndugu yangu Muislam? Kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua takwa maana yake na zile njia zake na fadhila zake. Ndio maana tunaelezea maana ya takwa, ndugu yangu, ndugu zangu Waislamu. An yaj'ala bainaka wa baina adhabullahi wiqaya, hijab, yani hijaban mastura, ili hino adhabu isikufanye nini, isikufikie ndugu yangu Muislam ikakuchoma. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali mno ndugu zangu ni Waislamu. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, adhabun fawqa adhab. Kwa sababu gani? Sababu Mwenyezi Mungu adhabu yake ni kali, hatuyee sisi ndugu zangu ni Waislamu. Lidhan aina al-mafar? Aina al-mafar? Sasa tukimbilia wapi sisi watukufu wa Islam? Ni sisi kujivisha taji la uchaji Mungu, ni kujivisha vazi la uchaji Mungu, kuwa katika miongoni mwa wachaji Mungu, ndio tutaweka baina yetu na huu moto hijaban mastura, watukufu wa Islam. Kwa hivyo katika taarifa nyingine fupi amesema nini? Ayajala bainaka wa baina adhabullahi wiqaya, kuwe na kizuizi, kuwe na hijab, kuwe na kinga, watukufu wa Islam. Hiyo ni taarifa fupi ambayo inatupelekea sisi kujua maana ya takwa. Watukufu wa Islam, baada ya kujua taarifa ama maana ya takwa lughatan kwanza tukaelezea, alafu tukaja kuelezea maana ya takwa istilahan kwa wanazuoni walivyofasiri takwa, watukufu wa Islam. Sasa swali ambalo najiuliza mimi na kuuliza nyinyi watukufu wa Islam, maudhuu taqwa au mawqif taqwa au aina almahalu taqwa, huu uchaji Mungu mahali pake ni wapi? Huu uchaji Mungu ambao tumezungumzia kwa tujivike taji la uchaji Mungu, tuvae vazi la uchaji Mungu, mahalluha wain? Aina mahalluha? Huu uchaji Mungu mahali pake ni wapi? Je, ukimwangalia mtu tu utajua ni mchaji Mungu dhahiran, mandhari yake tu, kavaa kanzu nzuri, kavaa kofia nzuri, kafunga kilemba kizuri, ndio utasema huyu ni mchaji Mungu. Mwanamke amevaa suti yake vizuri, ameweka lihya, ndevu zake vizuri, utasema huyu ni mchaji Mungu. Je, mtu hakuvaa nguo nzuri, mtu amevaa nguo zimepasuka pasuka chafu, habadilishi nguo na nguo kwa hiyo hiyo, ndio mwambie kwa huyu si mchaji Mungu? Ndugu zanguni Waislamu, aina mahalul taqwa? Hii takwa mahali pake ni wapi, watukufu wa Islam? Sasa tumetoka katika taarifu ya takwa, watukufu wa Islam, tunaingia katika mahali ya takwa ni wapi. Kwa hivyo ni dharura wewe unapojua takwa inakaa ikae mahali gani, ufanye bidii kwa hapa mahali upajaze takwa, na kuwa takwa usimhukumu mtu kwa kumwangalia, kwa kuwa anavaa nguo chafu chafu, kwa kuwa anavaa hivi ama yuko hivi, ama si handsome, ama si mzuri wa sura, ama si beautiful, si mzuri, ndio useme huyu si muttaqini. La. Sasa sikia vizuri ndugu yangu Muislam, mamangu mzuri, mzee wangu mtukufu, dada zangu na kaka zanguni, wapenzi watazamaji wa TV Africa Swahili, mahali pa takwa ulama wanatuambia watukufu wa Islamu wanafanya, waumini wanafanya nini? Wanafanya amali tofauti tofauti, swala, zaka, amali kocho kocho, haji. Limadha? Liyakunu min almuttaqin, ili wao wawe katika miongoni mwa nini? Mwa wachaji Mungu. Wa hadhihi al-a'mal, na hakika hizi amali zote ambazo tunazifanya katika maisha yetu ili tuwe miongoni mwa wachaji Mungu, minas salati, katika amali za swala hizi, wazakati, na katika amali za kutoa zaka, sadaka, infaq, kutoa mali yako. Si jambo rahisi. Nafsi inapenda mali hubban jamma, tena wayuhibbuna almala hubban jamma, nafsi inapenda mali shadidi yani. Lakini tunatoa sisi sadaka, tunatoa zaka, limadha? Lianna liai likai nakun min almuttaqin, yani Miongoni mwa wachaji Mungu. Kwa hivyo hizi ibada zote, mina salati wazakati wasabri walwafa bil ahdi, kuwa na subra katika ulimwengu, kutekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu tukipomwahidi. La budda an taquma ala ma imtala bihi alqalb. Alqalb, watukufu wa Islam, ikiwa una swala wewe na katika moyo wako bado hujapata athari ya swala, huwezi kuwa mchaji Mungu. Ndugu yangu Muislam, ikiwa unatoa sadaka wewe alafu katika moyo wako unachukia, unaona tafash wewe, unaona kusumbuliwa, ya nini tutoe zaka? Mbona wakati hazitoshi, kwani tutoe zaka tu? Unachukia katika moyo wako, basi ujue bado wewe hujakuwa min almuttaqin. Takwa yako, fanya revision, fanya muraja katika takwa yako ndugu yangu Muislam. Kwa hivyo hizi ibada zote ziwe na taathir, ziwe na impact, ziwe na athar katika nyoyo zetu, min alqalb. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, mahalu taqwa alqalb. Takwa sehemu yake ni moyoni, watukufu wa Islam. Ili tumche Allah vizuri, hii mioyo yetu iwe safi, tujaze nini? Tujaze takwa, uchaji Mungu ndio mahali pa takwa. Kwa hivyo iyaka wa iyaka wa iyaka, ole wako ndugu yangu Muislam, umjaji mtu kwa appearance yake, umjaji mtu kwa maumbile yake alivyo. Ni mfupi basi mchaji Mungu, ni mrefu ndio mchaji Mungu, ni mzuri wa uso ndio mchaji Mungu, ni mbaya uso si mchaji Mungu. Si katika miqyas, si katika vipimo hivyo tukufu wa Islam kumjaji mtu au kumweka mtu miongoni mwa wachaji Mungu wala si wachaji Mungu. Mtu mwangalie kalbu yake. Al-insanu, ukitaka kumjua mwanadamu ndugu yangu, biasgharaini, haki ya kumjua mtu biasgharaini ni kwa vinyama viwili vidogo, alqalbu wal-lisan. Ukitaka kumjua mtu ni mchaji Mungu au huyu mtu ana utu, ni mtu kweli waweza kutegemea ana utu, biasgharaini, kwa vitu viwili vidogo sana. Kitu gani? Alqalbu, moyo wake ukoje? Moyo wake ni wa kuweka chuki, hikdi, walhasad walbaghdha kwa waumini wenzake. Naam, basi huyo si mchaji Mungu. Wallisan, na ulimi wake anapozungumza anazungumza nini? Anazungumza porojo, anafitinisha watu, anatenganisha baina mke na mume, analeta mtafarakano katika mujtama. Huyu si mchaji Mungu. Biasgharaini, kwa vinyama viwili vidogo, attaqwa wallisan. Ndugu zangu Waislamu, ukitaka kujua mchaji Mungu angalia vitu viwili hivi, moyo wake na nini, watukufu wa Islam, na ulimi wake. Ahibati fillah, vipenzi katika Allah subhanahu wa ta'ala, tuchukue.